Ni muda mrefu sasa umepita na kama miaka tayari imeshakata tangu Irene Uwoya ile ndoa yake aliyofungaga na Dogo Janja iweze kuvunjika. Na unafahamu ilikuwa ni issue ambayo iko serious, sema kuna wengine waliona kama ni joke ama utani kwamba Irene Uwoya how comes afunge ndoa na Dogo Janja. Kiumri yule alikuwa ni mdogo, wengine walikuwa wanasema hawaendani, lakini ndo hivyo, hata wimbo aliimbiwa na Dogo Janja, ndoa tuliona ile, lakini baadaye tukaona hivyo, yani wakaachana na ikabaki kwa story. Na tangu hapo hatujawahi tena kumuona Irene Uwoya akiexpose ama akiyaweka wazi mahusiano yake, ama akiweka, yani akiposti kwamba yuko na nani kwenye mahusiano. Na ni swali gumu kidogo lilikuwa, yani tuseme kulikuwa na utata kidogo na maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Irene Uwoya, ukizingatia lifestyle yake kidogo ilibadilika, sio kidogo sana tu. Irene Uwoya amekuwa ni mtu ambaye anakula bata sana, yani wanaita ni kutapakanya, yani ni mtu ambaye anatumia pesa sana, yani kwa gharama yoyote yule yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya mtoto wake. Ni lifestyle yake imebadilika sana. Sasa watu wakawa wanaumia sana vichwa, wanaumiza sana vichwa kutaka kujua hivi hizi pesa Irene Uwoya anazipata wapi? Je, kuna sponsor ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Irene Uwoya? Mpaka kuna machawa walikuwa wanamfuata lakini Aristote na kumsifia sana, huku wengine wakimsema nani, Wema Sepetu, na kumwambia wewe sasa hivi pesa zimekutupa mkono, unaamua sasa kuanza kutangaza matangazo ya waganga, muone mwenzako Irene Uwoya. Na watu wengine pia walikuwa wakimsema vibaya kwamba ni mtu wa show off, ni mtu hivyo yani, kwa sababu ukimwangalia kwa habari ya biashara hatuonyeshi kwamba anafanya biashara gani kumpatia pesa hivyo. Ukiangalia kwa habari ya uigizaji kusema ndo zinampatia pesa hivyo, hapana. Sasa tukawa najiuliza sana kivipi na Irene Uwoya amekuwa ni mtu wa hivyo, mara Zanzibar, mara Dubai, mara wapi, amekuwa hatulii. Sasa kumbe kuna mtu behind the scene ama nyuma ya kamera huko nyuma ya pazia, kumbe kuna mtu ambaye anamwezesha pengine, sijasema kwamba nina uhakika juu ya hilo, lakini kwa mara ya kwanza kabisa amepata kutupostia yeye akiwa na mpenzi wake. Ni mara ya kwanza kabisa kwake tangu muda mrefu sana alipokuwa na date na Dogo Janja na kadhalika, hatujawahi kusikia baby boo na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu kwamba ukiposti kitu fulani, ukiandika kitu fulani na namna ambavyo picha ilivyo ama video, unaweza tu mwenyewe ukapigia mstari kwamba hapa hakuna utani wowote. Unajua kuna kitu ambacho nakiandika kinaweza kikawa kinaleta utani, lakini hili aliloliandika unaona kabisa ni serious, japo hatujaona kwa sura, lakini the way yani mazingira waliokuwepo pamoja na hiyo video picha pale, unaona mkono wa mwanamume na mkono wake Irene Uwoya, lakini pia unaiona saa pale ya mwanaume, unajua kabisa kwamba hii ni kapo. Hatujajua sasa kama huyo mwanaume ndo anamweka mjini, huyo mwanaume ndo amekuwa kama sponsor kwake ama ni vipi, lakini alichokifanya kupitia Insta story yake ameposti video mbili, video clip mbili. Kuna hii moja aliposti ameandika boo, unajua maana ya boo eh? Then pale vinaonekana vyakula, lakini ukiwa unaonekana mkono wa mwanamume akiwa amevaa saa ya bei kali pale. Lakini pia kuna hii nyingine ameandika dinner with my baby, akamalizia hivyo akaweka viemoji vya makopa. Mpaka sasa watu wapo katika harakati. Tunafahamu wabongo ni watu ambao hawataki kushindwa kitu, kwa bado wanaendelea kumtafuta kwamba huyo mwanamume ambaye anampa raha dada yetu Irene Uwoya ni nani, kwa sababu ni muda mrefu sana imekuwa kitu gani, na ikishafikaga hatua hii mwisho wa siku hata sura pia inapata kuonekana. Sijui ni kwa nini ameamua kuexpose hivi, lakini watu wengi sana wanafikiria hivyo, huenda kwamba yeye ndiye anayemwezesha Irene Uwoya, yani anayemsponsor kwa pesa zote hizo tunazomuona nazo, kwa sababu ile komnio tu ya mtoto wake Krish ulikuwa umeona namna ambavyo ilivyofana. Ni komnio ambayo kila mmoja anajiuliza hivi huu ni mkono mmoja. Hakuna mtu asiyefahamu kama Irene Uwoya ni single mother, lakini ile sherehe tu namna alivyoiandaa, maandalizi yalivyokuwa pale sherehe yenyewe, na hakupitisha mchango kwamba mimi nataka nakupa kadi unichangie, hapana. Yeye alipeleka tu kadi za mwaliko, sio michango. Atoka anasema jamani, Irene Uwoya uwezo huu wote wewe unaupata wapi? Baada ya hapo tukamuona anakula bata tu, mara Zanzibar anaenda na Krish, mara Dubai, mara wapi, na ni mtu ambaye akienda kule si vitu vidogo anavyovifanya, kuanzia mavazi mpaka chakula, yani vitu vingi, bata hoteli anayofikia, unaona kabisa hapa kuna pesa nyingi sana ambazo zinamwagika, huku wengi wakiwa Wanajiuliza kwamba Irene Uwoya ni kazi gani ambayo anaifanya. Wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba ni kitu gani ambacho kinamuingizia pesa kiasi hiki, na hata kama ni sponsor, sponsor gani huyo jamani, jamani. Watu wakawa hivyo wanatamani kufahamu kwamba ni nani. Sasa leo hii amekuja kutupostia akiwa na baby boo wake, ila hatujajua kwa upande mwingine huenda ndiye ambaye ana play part yote hiyo, sababu unajua mwanamke kugharamiwa, yani unajua mwanamke ni matunzo anasema, hasa ukiwa na star kama huyo, basi jua kwamba kuna baadhi ya vitu pia unatakiwa play part na kadhalika. Kwa labda huyo mwanaume ambaye hatumjui na hivi ameanza hadi kumposti mikono hiyo, tunaweza tukaiona siku hata sura, lakini tunamwombea mema jamani. Irene Uwoya unajua kuolewa vile tangu awe na yule baba yake Krish ambaye alifariki marehemu Ndikumana, unaona hivi alifunga ndoa naye yule, sijajua ilikuwaje, lakini hatukumuona tena. Yaani mahusiano yake ambayo yanajulikana ni ya marehemu Ndikumana pamoja na huyu Dogo Janja. Lakini mahusiano hapa katikati kusema nani nani nani, japokuwa kuna taarifa nyingine nyingine tu kuhusiana na mahusiano ambayo sio rasmi, lakini kusema serious kabisa ndo hao wawili ambao wengi sana wanawafahamu. Sijajua kama nimemsahau mwingine utanikumbusha hapo kwenye comment, lakini amekuwa ni mtu wa hivyo na ameposti hivyo, japokuwa kuna wasanii wengi sana wa kike huwa wanaogopa kuposti watu wao kwa expose, ndio maana wengi sana wamekuwa kimya, wamekuwa na low key kwenye habari za mahusiano. Unamwona tu mtu lifestyle yake nyingine, lakini kumposti mwanamume wake anajionea shida, kwa sababu kumekuwa na kale katabia ka kuibiana wanaume, unafahamu kako kwa wasanii. Sasa sijajua yeye amejipangaje katika hili, labda anaonea kwake ni kawaida tu, labda hiyo tabia ipo, lakini yeye ni mtu ambaye haichukulii hivyo serious, lakini hajamposti sura. Atakapomposti sura hapo labda ndo anaweza kaangukia pua, sababu kuna watu ambao wapo tu wanasubiri ufanye kitu fulani na wao waweze kufanya mambo yao. Lakini hapa ameweza tu kuposti huo mkono, na bila shaka labda hakuna hata rafiki yake mmoja ambaye ataweza kumfahamu kwa kuhofia vitu kama hivyo. Maana siku hizi unatakiwa ukae mguu sawa, mguu ndani, mguu nje, kwa sababu mambo kama hayo yakitokea sasa ni kama unaweza huyo rafiki yako akakuelewa hata kama ukamuelewa hata kama ni rafiki wa damu. Mambo kama haya huwa yanakuwa yanaumizaga sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo, na sijajua location yake inasoma wapi, kwamba hiyo dina walikuwa wanaipata nchi gani. Labda tungeweza kujua huyo mwanaume ni wa nchi gani, labda ameweza kumfuata, wamesafiri naye, lakini ndo hivyo ameamua kutuanzishia hivyo. Basi najua Bongo kwa kuwa hawashindwi kitu, basi wanaweza wakatafuta popote pale ili kuweza kumjua kiundani. Je, ni nani huyu ambaye ni baba wa kambo wa Krish? Ni nani huyu ambaye anamsponsor dada yetu Irene Uwoya? Je, ni kweli yeye ndiye anayemsponsor? Unaweza akawa na mtu ona tu labda amekuwa naye tu kwa ajili, kwa sababu kama Zari. Zari unajua anaweza kawa na mtu tu kwenye mahusiano, je, sio kwamba anahitaji pesa kutoka, kwa sababu Zari mwenyewe anazo pesa, unaona. Na ndivyo ilivyo kwa Irene Uwoya, labda ni mtu ambaye tu yupo, unajua sometimes kuna umuhimu wa kuwa na boyfriend, unajua. Sasa labda tu yupo kwa ajili tu ya mahitaji yake mengine, lakini si kwamba anamtegemea kipesa. Labda huyo mwanaume pia analelewa, hatuwezi kujua, analelewa na Irene Uwoya. Irene Uwoya ndiye anayemwezesha. No one knows, lakini inaweza ikawa hivyo kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana, au labda ndiye ambaye anamwezesha na kumsponsor Irene Uwoya. Yote yanaweza yakawa sawa. Sasa sielewi kwa upande wake huyu mwanamume ni nani, kama ndiye anayemsponsor ama ni vipi, lakini kikubwa zaidi hapo cha muhimu ni hivyo alivyotupostia kwamba yuko na huyo mwanamume akila dina naye, ikiwa ni muda mrefu sana tumemiss kusikia stories za aina hii kutoka kwa Irene Uwoya, huku wengi wakifikiria kwamba ni single, lakini single how comes jamani? Kuna mtu ambaye anakuhudumia wewe kwa bata zote hizo. Haya, sasa ameamua kuposti hivyo japo kwa ufupi, lakini wataalamu wa mambo tumeweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kilichobaki ni kupata tu kumfahamu kwamba ni nani, anaishi wapi, na je, ndiye anayemwezesha dada yetu Irene Uwoya ama ni vipi? Endelea kubaki nasi kwa update mbalimbali za mastaa kama hizi na mwendelezo wa story kama hizi. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.